TV, karibu katika kipindi cha Keki ya Taifa, kipindi ambacho kinakujia mida ya saa 2:30 usiku hadi saa 3:30, tukiendelea kujadiliana masuala mbalimbali ya kijamii, lakini pia tukiangazia jinsi ambavyo sisi kama vijana kwa ujumla tunatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na mada ya leo mezani ni kuhusiana na vijana na fursa za biashara kufikia malengo. Unaweza kushiriki nasi kupitia nambari ya simu ya 0736060706. Na mimi naitwa Goban Malia, na studioni hivi leo nipo na mgeni ambaye ni Fabian Modest. Huyu ni mbobezi wa masuala ya uchumi na biashara. Tutaenda kuangalia fursa ambazo vijana wanakutana nazo katika biashara mbalimbali, lakini wanafanyaje ili kuweza kufikia malengo yao katika biashara ambazo wanaendelea kuzifanya, katika kuhangaika huku na kule kuhakikisha kwamba kipato chao kinakuwa ni kizuri, lakini pia wanajikimu vizuri katika maisha yao ya kila siku. Tuungane sote kuanzia hivi sasa hadi kufikia tamati. Tupo live kupitia TV, lakini pia tupo live kupitia redio ya 106.5. Kama unawasha redio yako, basi kipindi hewani ni Keki ya Taifa. Mimi naitwa Goban Malia. Tukianza moja kwa moja, Bwana Fabian Modest, karibu sana.
Ndiyo, asante sana.
Karibu sana katika studio za Mlimani TV.
Asante sana.
Tukianza moja kwa moja kwa kutazamia wimbi la tatu la Uviko 19. Hali ya kibiashara hivi sasa ikoje?
Nashukuru sana Mr. Goban kwa swala lako zuri. Kwa kweli kutokana na hii wimbi la tatu la COVID-19, kwa sasa hivi hali ya biashara kwa kweli imekuwa kidogo kuna changamoto kwa sababu tunaona kwamba bidhaa nyingi uzalishaji umepungua, na pia kwenye market, kwenye masoko bidhaa nyingi zimepungua. Kwa hiyo kimsingi kumekuwa na changamoto sana wa mfumuko wa bei kwa sababu bidhaa zimekuwa chache, uzalishaji umepungua na nakuta sasa bidhaa zilizopo hazitoshelezi mahitaji. Kwa hiyo hata zile ambazo zipo inabidi sasa kwa sababu demand inakuwa kubwa, mauzo in terms of price unakuta zinaongezeka gharama. Kwa hiyo ya mfumuko wa bei unakuwa ni changamoto kwa jamii. Kwa hiyo Mtanzania wa mwisho kabisa ndiyo anaoathirika kutokana na kutokuwa na bidhaa za kutosha kwenye soko na uzalishaji kupungua hasa kwa zile biashara ambazo zinategemea bidhaa mbalimbali kutoka nje ya nchi ughaibuni. Kwa hiyo ya changamoto ni kubwa kwa kweli.
Hivi sasa vijana wengi wamekuwa wakijiajiri katika biashara mbalimbali. Hii inawapa wigo mpana kujikimu, na wafuate mambo gani ili waweze kufikia malengo yao kibiashara?
Nashukuru sana, swali ni zuri sana. Kiukweli kama kijana leo hii, Mtanzania wa leo kama kijana, ni lazima kwanza ujue kwanza ni biashara gani unataka kufanya. Lakini sambamba na hilo lazima ujue kwamba biashara hiyo unawalenga watu gani. Wateja watakuwa ni wateja gani unawalenga. Lakini pia kujua sehemu gani unaenda kuifanyia biashara yako ni muhimu sana. Kutokana na kwamba siku hizi bidhaa zimekuwa nyingi, mahitaji yamekuwa nyingi, mengi. Kwa hiyo lazima mtu ufahamu aina ya bidhaa na wateja wako ambao ni unaenda kuwauzia bidhaa hiyo na wapi utawapata. Kwa hiyo hayo mambo matatu nadhani ni ya msingi sana kama kijana kuyafahamu.
Tunayo masoko ya mitandaoni hivi sasa na tuna masoko ya kawaida, yani masoko ya ana kwa ana. Kwa kijana ambaye anakutazama hivi sasa na anataka kufahamu wapi hasa aweze kujikita. Tukianzia hapo, uzuri upo katika masoko ya mitandao hivi sasa kuzingatia utandawazi au kwenye masoko ya ana kwa ana?
Nadhani kwa sasa hivi kutokana na utandawazi, masoko mazuri zaidi yapo kwenye masoko ya mtandao. Kwa sababu tunaona kwamba soko la ana kwa ana changamoto yake ni muda. Wakati wewe unafikiria kubeba kitu kumpelekea mteja kwa kumuona physical, kuna mtu mwingine atamtumia tu kwa njia ya simu, Instagram, WhatsApp, kwa email. Kwa hiyo taarifa inamfikia muhitaji kwa haraka zaidi akitumia mtandao, tofauti na biashara za ana kwa ana. Kwa hiyo kwa sasa hivi, kwa dunia inapoenda sasa hivi, mfumo wa biashara njia ya mtandao ndio unaotengeneza mapato makubwa kuliko wa ana kwa ana.
Hatuoni kama kwa kusema kwamba masoko ya mitandao ndio mazuri kuliko masoko ya ana kwa ana kunapoteza ile ladha ya masoko ya ana kwa ana?
Hapana, mimi naweza nikasema kwamba masoko ya mtandao hayapotezi, Bali ndio yanazidi kuboresha kwa sababu masoko ya mtandao inawezekana kwa urahisi mtu akakuonesha ka display bidhaa zaidi ya mbili, akaweka hata bidhaa zaidi ya tano, sita, saba, 10. Lakini ukitaka uweke za physical utaweka ngapi, utabeba ngapi? So nadhani kupata bidhaa kwa njia ya mtandao inaongeza ufanisi mkubwa kuliko wa ana kwa ana. So nadhani fursa ipo kubwa sana kwenye mtandao.
Wapi kuna fursa katika mawanda mapana katika kujiajiri na kuajiriwa? Na kama kuna fursa katika kujiajiri na kuajiriwa, wapi tunajikita hasa kutengeneza hizi fursa?
Okay, ni swali zuri pia. Na fursa nadhani kwa sasa kulingana na dunia inapokwenda, fursa ipo kwenye kujiajiri. Kwa sababu kama kijana leo hii dunia nzima technology inachukua nafasi yake. Kwa hiyo lazima tubadilike mentality kujua kwamba miaka mingine michache itayokuja machines zita replace binadamu kufanya kazi. Kwa hiyo ni wakati wa muafaka sasa kuanza kugundua fursa kama kijana, kutokutegemea kuajiriwa kwa sababu what if kesho unatoka kazini, unaachishwa kazi. Unabidi ujue ni wapi utaenda kufanya kazi yako. Kwa hiyo nadhani swala la kujiajiri ni swala zuri na halina limit na haliwezi likakufanya ukakosa focus ya kufanya kwa sababu unakuwa na muda uwezo mkubwa wa kufikiria nini ufanye nini uache. Yeah.
Kujiajiri kunahitaji mitaji, kunahitaji namna ya kujikwamua kutoka kwenye biashara moja kwenda katika biashara nyingine.
Mm, mm,
Kuna vijana ambao hawana mitaji, wanahitaji kuwa na mitaji, lakini mitaji hii inatolewa labda na serikali, labda au taasisi binafsi.
yeah.
Katika yule ambaye hana mtaji afanye nini ili kuweza kufikia malengo ya biashara?
Mm,
Lakini pia tunashauri nini katika swala zima la kupeana mitaji, kwanza kuanzia kwa serikali, lakini pia kwa taasisi binafsi, ikizingatia kwamba uaminifu wa masuala haya ni mdogo sana.
mm. Yeah, nadhani hilo ndio tatizo kubwa sana linalotupata vijana kwa sababu wengi tunakuwa na idea nzuri, lakini tunapokuja katika swala zima la kipato, working capital inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo nitoe tu wazo kwa vijana tusikate tamaa. Taasisi za fedha zipo na tunaona siku hizi taasisi nyingi zinatoa kitu kinaitwa unsecured loan. So mikopo ile ambayo inakuwa ina wanasema vigezo vyepesi zipo kwa vijana wanaweza wakaenda kama kikundi au mtu mmoja mmoja. Kinachohitajika ni ideas, uwe na idea ambayo ni potential kama kijana. Wapo watu ambao wataweza kufinance your idea kama mtu mmoja au kama kikundi and then ukaanzia hapo. Yeah.
Kuna vijana ambao wanapata mitaji midogo na mikubwa, lakini wanashindwa namna ya kuweza kuendesha mitaji yao.
Kumanage, yeah.
Tunazingatia mambo gani katika swala zima la kuweza kumanage au kuendesha ile mitaji kufikia malengo? Kwa sababu kuna vitu ambavyo tunapaswa kuvizingatia. Wewe kama mbobezi wa masuala ya kiuchumi na biashara, tunaanzia wapi?
Yeah. Kwanza discipline. Kuna kitu kimoja kikubwa sana kinaitwa discipline. Kwenye financial management, discipline ya finance, ya pesa ni ndio msingi wa kila kitu. By the time unaona kwamba ile one coin, one cent haina maana, tayari umeshaondoa msingi mzima wa wewe kupata mafanikio. Kwa hiyo taasisi za fedha zipo zitatusaidia kama vijana, lakini ukiweka lengo moja kwamba mimi nachukua mkopo naenda kununua labda kwa mfano bidhaa fulani kwa ajili ya kuingiza kwenye market. Don't diversify, usidivert ile pesa, usitengenezee program nyingine ambayo hukuifikiria mwanzoni. Ipeleke moja kwa moja kwenye lengo maalum na zingatia taratibu ambazo utapewa na yule ambaye atakufadhili. Of course kwenye mataasisi ya fedha kuna wataalamu wanajua jinsi gani ya kukuelekeza wewe kama mjasiriamali, kama kijana, jinsi gani utaweza kukua. Kwa hiyo zile taratibu zote ukizifata, Bila shaka lazima ufanikiwe, lakini wengi tunakosea kwa sababu tunafanya diversification of the funds, tunatumia tofauti na malengo tuliyokwisha kuyafanya. Kwa hiyo tukiwa na discipline ya kutumia pesa kwa ajili ya project ambayo tumesha iplan, lazima tutafanikiwa.
Tumeongelea swala la nidhamu katika fedha.
Yeah.
Labda tukiendelea zaidi kutoka kwenye nidhamu, kuna masuala mengine yapi ambayo tunaweza tukayazingatia kuhakikisha kwamba mitaji hii ambayo vijana wanapewa wanakuwa na mwanzo mzuri wa kuweza kuanza nao?
Ukiacha discipline ya pesa, nadhani kingine cha kuangalia zaidi ni kuhusiana na mgawanyo katika hiyo kazi ambayo unaenda kuifanya, kwa sababu lazima ujue kwamba ukishachukua mzigo, kama ni mzigo au kama ni biashara fulani, lazima ujue mwisho wake unaenda wapi. Iko ni kitu muhimu sana, na unapozungumzia mwisho wake inaenda wapi, kuna swala la muda pia. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kuproject, kuangalia mbele zaidi kwamba okay, ninaenda kufanya biashara hii, lakini hii biashara ita long last kwa wakati gani kwenye market. Ya, lazima ujue kwamba nafanya kwa kipindi hiki, na kama muda huu ukifika mambo hayatokuwa yameenda ninavyopanga, je, what will be plan B? Lazima pia uwe umejiandaa. What if haitofanikiwa, sintofanikiwa kadiri nilivyopanga, lazima uwe na plan B. Kwa hiyo ukishaweza kuangalia advantage na disadvantage katika hiyo project unaenda kufanya, mwisho wa siku lazima utakuja kuwa na jibu moja zuri ambalo linaweza likakufanikisha katika biashara yako.
Biashara sasa inahamia katika utandawazi wa sayansi na teknolojia. Tanzania pia ni nchi mojawapo ambayo sasa hivi sayansi na teknolojia inakuwa kwa kasi sana. Tukirudi katika lile swala la masoko ya mitandao, kumekuwa na wizi.
Mm.
Watu wamekuwa hawaaminiani. Mtu anasafirisha mzigo kutoka Dar es Salaam labda kupeleka Arusha, lakini mzigo ule unakuwa haufiki kwa wakati, muda mwingine haufiki kabisa, au huenda fedha anayotuma yule mtu anakuwa hapati mzigo wake ambao anakuwa anauhitaji.
Ndiyo. Mm.
Tunaipeleka wapi biashara kiujumla katika mawanda hayo?
Nadhani kwa sasa Watanzania kama vijana tunabidi tuamke sana, kwa sababu tunaangalia leo hii Mtanzania anaweza akaagizia gari kutoka Japan ikaja mpaka Tanzania vizuri tu. Sasa kwa nini sisi kama sisi ndani ya nchi tushindwe kufanya biashara kwa njia ya mtandao? Swala la wizi sio kacha nzuri. Na ni kitu kibaya ambacho kinaweza ikafanya nchi yetu isipige hatua kwenye swala zima la biashara ya mitandao. Lakini pia ninaomba sana kwa sasa vyombo vya dola vinahusika na usalama wa cybercrime iweze kuwa makini sana kufuatilia mambo yote ambayo yanatokea kwenye mitandao, hasa hususan wizi. Watu wachukuliwe hatua na sheria zifuate mkondo wake, kwa sababu ni biashara halali kabisa kama biashara nyingine, na ni biashara ambazo leo hii mataifa mengi ya dunia yanapata pesa nyingi sana kupitia biashara za mitandao. Kwa hiyo sidhani swala la wizi kama nchi tunatakiwa tuliangalie, tulifumbie macho. We have to be very serious, very strict, na serikali kama serikali ni lazima ichukue hatua madhubuti kabisa kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na discipline kwenye mitandao, watu wanatumia mitandao kwa ajili ya production na sio vitu vingine. Yeah.
Tugusie katika kubadilisha fedha za kiteknolojia kule katika mitandao. Zimekuja programs nyingi sasa hivi. Kuna Bitcoin, kuna exchanges za pesa na pesa, exchanges za pesa na bidhaa.
Mm. Yeah.
Tunajikita wapi hasa? Tunaangalia nini katika kufanya biashara hizi? Kuna kitu ambacho tunakipata faida pale au tunakuwa tunatapeliwa?
Nadhani ni awareness. Changamoto nayoiona hapo ni ile kufahamu. Kiukweli biashara ya mtandao kwa Tanzania kidogo tunaanza kuadapt, lakini it wasn't our culture. Yaani bado tuko nyuma. Kwa hiyo kiukweli kuna faida kubwa sana. Kwa sababu unapofanya trade ya currency versus product, Yani is most easier, yeah, kufanikisha kuliko kuwa na movement ya pesa from one point to another. Yeah, kwanza security inakuwa ni kubwa, yani unafanya tu unasema exchange, lakini ni pesa hiyo, yeah? Japokuwa unafanya mtandaoni ni pesa na unapata ni bidhaa, japokuwa inakuwa ni mtandaoni, lakini mwisho wa siku mtu anapata pesa na mtu anapata bidhaa. Tofauti na hii hali ya sasa hivi unatoka sehemu moja kwenda nyingine, umejaza pesa kwenye begi na mwisho wa siku hata maisha yako yanakuwa hatarini. Yeah.
Biashara za sasa zinaendelea kuwa katika mitandao.
Mm,
Tunaagiza products, yani bidhaa kutoka nchi za nje.
mm,
Tumejengewa uaminifu gani ya kwamba bidhaa zile zitafika nchini, kama ambavyo umekwisha kusema kwamba magari yanaagizwa kutoka China na yanafika Tanzania, lakini kuna bidhaa pia ambazo sasa hivi zinaagizwa ndogo ndogo kutoka katika nchi za wenzetu kufika hapa.
mm, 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 mm. Ndio.
Kuna uaminifu gani ambao tumejijengea katika mitandao hadi kufikia kuhamisha masoko ya kawaida kuelekea katika masoko ya mitandao?
Yeah, ni swali pia zuri. Kiukweli ukiangalia kwa wenzetu ambao wameshaendelea, nchi kama nchi husika inakuwa tayari imeshaeka miundombinu mizuri ya mitandao, kana kwamba hata wananchi husika katika nchi hiyo wanakuwa tayari wamejengwa katika hali hiyo kwamba biashara kwa njia ya mitandao ni kama biashara nyingine za kawaida. Kwa hiyo hata zile sheria na taratibu za nchi zinakuwa zinafatwa, na ndo maana napenda kusisitiza kwamba hata sisi serikali yetu inabidi iweke mikakati madhubuti kabisa kuhusiana na watu ambao wanatumia mitandao kama sehemu ya kufanya uhalifu. Kwa kuweza kuwadhibiti, basi taratibu tutaona kwamba kweli nikifanya kitu katika mtandao ni sehemu sahihi na sehemu ambayo kiulinzi, kiusalama ipo sawa kabisa, na unakuwa na motisha ya kufanya kitu katika manunuzi au mauzo kwa njia ya mtandao.
Tanzania hivi sasa inaingia katika uchumi, imeshaingia katika uchumi wa kati, lakini huenda ni katika kiwango cha chini, ikitazamiwa kuingia katika kiwango cha kati na hata kiwango cha juu pia.
Mm, mm,
Mchango gani wa swala hili la uchumi wa kati kwa taifa, hususan kwa vijana, kunakuwa na mchango gani hapo katikati?
mm, mm. Mchango ni mkubwa sana kwa sababu kwanza unapozungumzia uchumi wa kati kuna fursa nyingi zinajitokeza hapo. Mfano mzuri, reli ya kati ya mwendo kasi inaenda kuleta fursa nyingi. Watu wataweza kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kwa muda mfupi, lakini pia ukiangalia hapo wafanyabiashara kwa mfano kutoka Dar kwenda Mwanza sasa hivi unazungumzia ni karibu siku nzima, lakini itakuja itakuwa ni masaa machache, ndani ya masaa 2 3 umefika. Kwa hiyo hata movement za biashara na fursa za biashara kutoka bidhaa moja kwenda mkoa mmoja kwa muda mfupi utaongezeka. Kwa hiyo kimsingi ninaona nchi kwenda kwenye uchumi wa kati kuna fursa nyingi sana zinakuja kwenye biashara, lakini pia katika mahusiano, interactions, ya jamii kuinteract. So yeah, it's a good progress kwa kweli.
Tujikite hasa kwa vijana.
Mm,
Tunaongelea miundombinu kama ambavyo umekwisha kusema, kama reli ya kati ama reli ambayo sasa hivi inajengwa ya standard gauge railway.
mm, mm, mm. Standard gauge, yeah.
Fursa ndio zinapatikana, lakini vijana wanalalamika kwamba fursa zile wanashindwa kuzipata.
Mm, mm,
Na hasa ni tukiangalia katika ujasiriamali wa wajasiriamali wadogo, vijana ambao wanakuwa, ni fursa gani wanaweza wakazipata kupitia miradi hii ambayo inakuwa katika nchi ya Tanzania?
mm. Oh, yeah. Kwanza kwenye katika field kama hiyo tumechukua one line ya standard gauge. Iko broad, kuna professionals wako na maengineer wako pale, lakini kuna supporters wafanyakazi wadogo wadogo, lakini pia kuna mahitaji ya wanadamu pia. Watu wanatakiwa kula, ya watu wanahitaji kuwa na sehemu nzuri za kupumzika. Ya, kwa hiyo fursa ni nyingi na Usiangalie fursa katika engo moja tu ya kupata kazi, kuajiriwa. Tuangalie fursa kwamba standard gauge inapita hapa. Je, mimi kijana kama kijana nifanye nini ili niweze kupata kujikwamua kiuchumi? Ya, hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo tukiwa na mentality hiyo kama vijana, nadhani hatutosubiriwa kuletewa kazi. Tutafata kazi. Tutafata kazi, tutafanya kitu kulingana na ukubwa wa project, lakini pia na ukubwa wa maono ya nchi yetu inapoelekea.
Vijana wamekuwa wanatazama wafanyabiashara wakubwa ambao wamekwisha kuwa katika masoko makubwa. Tunaangalia wafanyabiashara wakubwa ambao wameshakwisha kuendelea. Mfano sasa hivi watu wengi wanaangalia watu walioanzisha taasisi za mitandao. Kwa mfano kuna watu wengine wameanzisha mitandao kama Facebook, Instagram wakiwa ni vijana wadogo sana.
Kweli.
Tanzania tumebaki nyuma katika swala hilo. Tunaelekea wapi? Na vijana tuweze kufanya nini ili kusogea mbele?
Yeah, nadhani umetoa mfano mzuri, mwanzilishi labda wa Facebook, Instagram. Huko ndipo ambapo mafanikio yapo. Anything to do with network ni kitu ambacho kinaweza kikamfanya mtu akafanikiwa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo nadhani ni wakati sahihi sana kwa vijana kuanza kufikiria nyuma, outside the box, kwamba ni nini ambacho utafanya kuweza kulink na jamii, kuweza kusaidia jamii au kuweza kuconnect na watu wengi zaidi kwa wakati mfupi sana. Either katika swala zima la kuuza bidhaa au katika swala zima la kufanya activity yoyote. Ukiweza kuconnect na watu wengi kwa wakati mdogo, kwa wakati mfupi, hapo ndipo mafanikio yanaanza kuwepo. Kwa sababu mtu alioanzisha Facebook wa Instagram leo hii ukiangalia followers wa hizo program ni mabillions ya of people. So you can imagine if kama mtu ana pay commission, how much ana collect per each person. So nadhani ni new line to follow, mwanzo mpya wa kuangalia dunia inapoenda. Network marketing it's a key globally. Kwa hiyo lazima tubadilike. Watanzania vijana lazima tuangalie engo hiyo. Na teknolojia ni kitu ambacho hatuwezi kuacha nyuma. Yani ni kitu ambacho hakiepukiki kwenye maendeleo.
Tumekuwa na nadharia hususan sisi wa Tanzania vijana wadogo wale wanaoanza katika swala zima la kibiashara. Kuna kili biashara za mtu mwingine. Wewe umeanzisha biashara ya nguo, mimi pia naona nianzishe biashara ya nguo. Wewe umeanzisha biashara ya kuuza viatu, mimi pia naona nianzishe biashara ya kuuza viatu. Unawaambia nini vijana wa namna hiyo?
Kwa kweli, mimi tu niseme kwamba huu sio wakati wa kuigana kufanya biashara. Kila mtu ana maono yake na fursa ziko nyingi na the way ya kudeliver inatofautiana. Kama nilivyosema mwanzo, kabla hujafanya lazima ujue unataka kufanya nini na unamfanyia nani na unafanya wapi. Kwa hiyo ukimuiga mwenzako ambaye alishafanya research, utafiti kwamba nafanya kitu fulani, nimelenga kuwapa watu fulani kwa sehemu fulani, wewe ukaenda bila kufanya research, possibility ya wewe kuanguka ni kubwa kwa sababu umefanya kitu ambacho hujakifanyia utafiti. Kwa hiyo nadhani si nzuri sana kuigana na tujifunze kufikiria kitu bila kumfikiria mtu kafanya nini. Anza na wewe kwanza, unawaza nini? Ya, alafu try to implement your idea to the society. Hapo ndiyo mafanikio yatakuja, kwa sababu kila atakayeona ataona it's a unique product. This is for Mr. Goban. Kwa hiyo kila mtu atafuata product yako na sio kusema kwamba nimekopi kutoka kwa mtu fulani. No, hiyo haitosaidia.
Kuna kijana ambaye anakutazama hivi sasa ana shilingi 100,000 yake au anakusikiliza kupitia 106.5 Mlimani FM, ana shilingi 100,000 yake pia.
Ndio. Mm,
Fursa sasa awekeze wapi? Kuna chakula, kuna fursa nyingi, kilimo, mwingine anataka akaeke kwenye biashara ya nguo, mwingine anataka akaeke kwenye biashara ya viatu, mwingine anawaza hii fedha labda nikaanzishe ka restaurant kangu nianze kuuza chakula.
mm, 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 mm,
Tunaanzia wapi? Kwa sababu dunia sasa imeshakuwa kubwa, Tanzania inazidi kukua. Wewe kama mbobezi wa masuala ya uchumi na biashara, wapi ambapo fursa zipo kijana na kusikiliza mwenye pesa yake mahali anataka kuweka mtaji wake kwa sasa hivi?
mm, mm. Okay, nadhani kwa sasa hivi kwanza pesa yote ina thamani. Haijalishi una hela ndogo kiasi gani. We say value for money. Hela yote ina thamani. Ni jinsi tu utavyoitumia. Kwa hiyo ukichukua hiyo 100,000 ulionayo ukaenda kununua for example maji ya Uhai. Ya, nitoe tu mfano mdogo. Ya, labda zile carton za Uhai labda 10 inatosha 100,000. Kwa hiyo ile carton ya Uhai ukimaliza zile carton 10, of course lazima utakuwa umerealize profit hata kama itakuwa ni ndogo. Kwa hiyo ukija ukicount haitakuwa tena 100,000, itakuwa 110,000. Kwa hiyo kimsingi umeongeza kitu. Kwa hiyo inamaanisha nini? Kwamba biashara haihitaji mpaka uwe na hela nyingi sana. Nadhani hapo ndo tunapokosea pia. Biashara inachohitaji ni discipline. Kwa hiyo pesa yoyote hata ikiwa shilingi 500 na kuchukulia 500, chukua nunua karanga kilo 2 au kilo nusu kilo, ukazifunga kwenye pakti ndogo ndogo za 50 50, zikiwa 30, ukienda ukiuza zile pakti zote kwa gharama ya shilingi labda 50 50, 50 mara 30 ni zaidi ya ile 500, ni zaidi hata 1000. Kwa hiyo tayari unaona thamani ya pesa inaanza kuongezeka kwenye kidogo kwenda kikubwa. Kwa hiyo ni jinsi tu ya kuwa na discipline na kuithamini ile pesa ulionayo kwamba hii 50,000, hii 10,000 ina uwezo wa kunifanya mimi nikaja nikashika milioni na mabilioni ya pesa.
Vijana umeongelea swala la kuuza karanga na biashara nyingine nyingi ndogo ndogo.
Mm.
Vijana wengi wanaogopa sana kujikita katika biashara hizo.
Mm.
Wengine kwa sababu ya utandawazi wanasema mimi bwana niko hivi hivi, labda nimevaa vizuri nikauze karanga kweli?
Yeah.
Katika uoga wao huo wanakosa nini katika biashara ndogo kwenda kuwa kubwa?
Nadhani wanakosa nafasi ya uthubutu, kwa sababu ukishajieka wewe kama kijana una status fulani ya kuanzia, alafu ukahisi kwamba kuna mtu mwingine tofauti na mimi, yeye ndo anatakiwa kuanzia chini, tayari ushafeli, kwa sababu pale utaposema mimi sitakiwi kuanzia hapa, kuna mtu ataanzia hapo na atakukuta wewe bado hujafanya kitu. Kwa hiyo ni hali tu ya kwamba biashara haiangalii kwamba una elimu gani, kwa sababu wapo watu ambao kimsingi hawajaenda shule kabisa, lakini wanafanya vizuri sana kwenye biashara na imeenda mbali mpaka wanaajiri wasomi. Kwa hiyo ni fikra tu ambazo zinabidi kama vijana wa sasa zibadilike, kwa sababu biashara ni jinsi wewe utavoichukulia. Utavoichukulia ndio hivyo itavokupeleka mpaka wewe kuweza kufanikiwa.
Nadhani ipo haja katika wasaa wa pili wa Keki ya Taifa kuja kuongelea kuhusu swala zima la elimu, lakini pia vijana wanavyolinganisha elimu na biashara, kwamba mimi nina bachelor yangu, nina masters yangu, siwezi kuuza karanga.
Ndiyo, ndiyo.
Mtazamaji wa Mlimani TV, nipo na Fabian Modest ambaye yeye ni mbobezi wa masuala ya uchumi na biashara, na tayari tumekwisha kuzungumzia mambo mengi ikiwamo Ukuaji wa sayansi na teknolojia, utandawazi, jinsi unavyoendelea kukua unaathiri vipi vijana katika swala zima la kufanya biashara na kufanikiwa katika mafanikio tofauti tofauti katika maisha yao na kujikimu katika maisha yao ya kila siku. Tumeangazia vingi, lakini bado tunaendelea kuwa nawe msikilizaji wa 106.5 pamoja na mtazamaji wa Mlimani TV. Shiriki nasi kwa nambari ya simu ya 0736060706 ili tuweze kwenda pamoja tukiangazia katika mada ya leo ambayo ni vijana na fursa za biashara kufikia mafanikio. Mimi naitwa Goban Malia, tuende katika mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea. Mtazamaji wa Mlimani TV, Keki ya Taifa imerejea tena katika wasaa wa pili ambapo niko na Fabian Modest, mbobezi wa masuala ya uchumi na biashara, tukiangazia vijana na fursa mbalimbali za kibiashara katika mafanikio yao ya maisha ya kila siku, kujikwamua kutoka katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine. Na tayari tumekwisha angalia vitu tofauti tofauti ikiwemo ukuaji wa sayansi na teknolojia katika mawanda mapana ya kutaka kujitoa katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nini hasa tunafanya kama vijana kuhakikisha kwamba sayansi hii na teknolojia inavyoendelea kukua inatukwamua vipi sisi kama vijana kuhakikisha ya kwamba maisha yetu yanakuwa mazuri. Na unaweza ukashiriki nasi kama unatusikiliza kupitia 106.5 Mlimani Radio, lakini pia kama unatutazama kupitia Mlimani TV kwa nambari ya simu ya 0736 060706 ili uweze basi kushiriki nasi katika mada ya siku ya leo. Tukiendelea Bwana Fabian, tunaangalia fursa za kibiashara sasa na elimu. Kuna watu ambao wanakuwa na nadharia, kijana ambaye ananisikiliza na kunitazama. Elimu. Tuna mtu anasoma bachelor, yani degree ya kitu fulani, au amemaliza degree, na kuna mwingine amemaliza masters, anaogopa kwenda kuuza karanga au kwenda kuuza maji.
Mm,
Lakini tukiangalia wale waliokuwa kibiashara katika mawanda mapana, tukiangalia mfano mzuri ni Bakhresa.
mm.
Alikuwa katika biashara na akisema alianzia chini.
Kweli.
Sasa hivi vijana wengi wamekuwa wanaogopa sana kwa sababu ya elimu walizonazo. Unawaambia nini vijana wa namna hiyo?
Kwanza niseme kwamba biashara haihitaji sana kusoma, haihitaji degree, haihitaji masters, wala haihitaji mtu kuwa na PhD. Biashara inasimama katika misingi tofauti, kwa sababu umetoa mfano mzuri wa Bakhresa, ameanzia chini, lakini leo ni bilionea. Kwa hiyo kimsingi kabisa kijana Mtanzania, hata ukiwa na masters yako, hata ukiwa na bachelor yako, ile itakuwa ni chachu ya kukuwezesha wewe kufanya vizuri zaidi kwenye biashara, kwa sababu kimsingi utakuwa una uwezo mkubwa wa kupambanua changamoto ambazo unaweza ukazipata na jinsi gani ya kuweza kuzikabili. Kwa hiyo ni vizuri kwa watu ambao wamesoma kuingia kwenye biashara, kwa sababu wana nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri, kwa sababu kimsingi wanakuwa katika theory au katika elimu walioipata tayari wameshajifunza changamoto jinsi gani wanaweza wakazitatua, tofauti na mtu ambaye hajasoma, kwa sababu asiyesoma anaweza akaingia kwenye biashara, lakini yeye anafanya kwa imani zaidi kuliko kufanya wanasema ku reasoning, yani zile scientific reasoning anakuwa hana. Ukimwambia labda hiki ni nini, hiki ni nini, kwa sababu gani, anaweza asikupe jibu. Lakini msomi ukimuuliza atakujibu kwamba nimeamua kufanya hivi kwa sababu moja mbili tatu. Kwa hiyo kimsingi wasomi ndio wanatakiwa wafanye biashara hata za kuanzia chini, ndio zitawafaa zaidi, kwa sababu Kwao ni rahisi kuweza kukua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu watakuwa na hizo nyenzo za kuweza kuzikabili zile changamoto wanazozipata.
Hii inawanyima wale wasiosoma kutokufanya biashara.
Hapana, wasiosoma haiwezi ikawanyima kufanya biashara, kwa sababu kama nilivyosema, biashara haihitaji kuwa na elimu kubwa au haihitaji mtu mpaka uelimike. Ni jinsi wewe utavo uichukua ile biashara yenyewe inasimama kama biashara. Kwa hiyo nasema kwamba kwa wale ambao kimsingi labda hawakupata bahati ya kusoma, bado mwanadamu alivyo ana uwezo wa kuadapt mazingira tofauti katika biashara na akafanya biashara. Wewe huwezi ukajiuliza kwa nini mtu hajaenda hata shule hata mara moja, lakini ana uwezo wa kucount pesa kuanzia coin shilingi 1 mpaka mabilioni na hajaenda shule. Anawezaje? It's a human nature. Kwa hiyo nadhani biashara na elimu ni vitu ambavyo unaweza ukaviweka sawa, lakini pia huwezi ukaviweka sawa. Yeah.
Ukuaji wa uchumi umekuwa, Tanzania imekuwa ikikua kwa uchumi kwa kasi sana hivi sasa, lakini uviko 19 yani COVID-19 imekuja kuingilia hapa katikati, uchumi wa Tanzania ukashuka. Hii inatunyima vijana kufanya biashara nyingi kwa sababu tuna hofu kwamba sasa hivi COVID-19 ipo, kwa hiyo hatuwezi tena kufanya kitu kikubwa.
Nadhani sio sisi tu Tanzania. This is a global issue. Na tunaona jinsi gani athari zinazofanya wafanyabiashara wakubwa, wakati wa chini wasiweze ku step up, kuendelea na plan na project. Kwa hiyo kwa Watanzania vijana tusione kwamba sasa sisi ndio kitu ambacho kinaweza kikatufanya tukashindwa kabisa kufanya biashara. Hapana, ni by the way ni hali ambayo tutakuwa nayo. Kwa hiyo ni lazima tuishi nayo, tuikubali na pia tuende nayo hivyo hivyo katika hali iliyopo na itakayokuja, kujua kwamba matatizo ya global issue haikuwa mara ya kwanza leo. Global issues zinatokea na watu wanaziadapt na maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo tuendelee kupambana kama vijana, tutafute fursa, tufanye biashara na mambo mengine mengi ambayo mwisho wa siku tutazoea. It's just a matter of time kwamba itafika wakati kila mtu ataona kwamba this COVID-19 is part of life. Kwa hiyo yeah, mambo yataendelea.
Kuna kijana ambaye anaogopa sasa hivi kuwekeza fedha yake kwa sababu ya uviko 19. Anasema mimi nikiwekeza sasa hivi hela yangu wateja sio wengi na nini na vitu kama hivyo. Malalamiko yamekuwa ni mengi. Kuna fursa ambazo zinapatikana hasa wakati huu wa uviko 19, kwa sababu kuna wengine ambao wanajua, mwingine anasema mimi nauza barakoa sasa hivi kwa sababu uviko 19 imekuja, basi ngoja niuze barakoa, labda huenda nitapata kitu. Mwingine anasema ngoja niuze sanitizer, labda pia atapata kitu. Kuna fursa ambazo zinapatikana katika majanga makubwa hasa haya ambayo yanaikumba dunia.
Niseme kiukweli hakuna fursa ya kubwa inayopatikana katika economic development. Hapa unavyosema kuuza barakoa, sanitizer, those are the things, very small small things ambazo zitatumika kumprotect binadamu asiwe harmful na ule ugonjwa. Kwa hiyo siwezi kuichukulia hiyo kama fursa, bali hizo ni tunaita tahadhari, precautions ambazo serikali inajaribu kushauri na basi watu wanaona kwamba ni sehemu ya kuuza labda barakoa ni fursa, lakini hiyo huwezi ukaweka katika fursa ya kuweza kusema itamkwamua kijana wa leo wa Mtanzania, kwa sababu by the time ugonjwa utakuwa uko katika hali ya kawaida, tumeadapt, that business itakuwa imeenda, imeisha, so what next? Kwa hiyo fursa ni kitu ambacho kina sustain, kinamfanya kijana Mtanzania aweze kuadapti, kuifanya kwa muda mrefu Na mwisho wa siku anakuwa, kunakuwa na stage ya kukua. Ukimtembelea baada ya miaka 2 unamkuta ame step up. Hizo ndio fursa tunaweza tukaziconsider. Yeah.
Tunaongea nao vijana hawa wanatumia majanga makubwa kama haya ya kitaifa, kidunia kama fursa. Tunaongea nao kwa lugha gani ili waachane na hii nadharia ya kutumia majanga haya kama ugonjwa wa COVID-19 kama fursa?
Nadhani lazima tu kama vijana tusaidiane kuelimishana kwamba fursa ni nini na majanga ni nini. Hili COVID-19 ni janga la dunia wala sio fursa. Kwa hiyo tukishaelimishana kujua fursa ni nini na majanga ya taifa au ya dunia ni nini, hapo ndipo tutaweza kusaidiana kama kijana kwamba itapotokea issue fulani, Mtanzania, kijana Mtanzania ana uwezo wa kutofautisha kwamba okay, hii ni fursa, hii si fursa. For example, umezungumzia standard gauge. Standard gauge ni fursa. Yeah? Mtanzania kijana kwake ile ni fursa, yeah? Ya kufanya mambo mengi mengi ambayo yeye anahisi kwamba anapenda kufanya. Lakini COVID-19 it's a problem. People are dying. Yeah? Huwezi ukasema fursa kuona watu wanakufa. Yeah? Kwa hiyo ni hali ya kuelimishana kuweza kutofautisha fursa na matatizo yanayokumba dunia.
Basi msikilizaji na kijana ambaye unanitazama, si vyema kutumia magonjwa na majanga ambayo yanatokea katika dunia na taifa kwa ujumla kama fursa. Ni vizuri ukachukulia kama ni la kwako pia. Kuna msikilizaji ambaye anashiriki nasi kwa simu hapa, na huenda ametutumia ujumbe mfupi wa maneno labda kuuliza swali au kushiriki nasi katika mada ya leo. Huyu anasema anaipata vizuri elimu ya kijana na masuala la ajira, nikiwa Tegeta jijini Dar es Salaam.
Yeah, karibu.
Nisome kama Good Luck Minja. Swali langu ni namna gani kijana ambaye hana mtaji wala kitu cha kuweka kama bondi, kuweka rehani anamaanisha, na ana mawazo ya biashara, anaweza kujikwamua vipi? Ameanzia hapo.
Swali zuri sana.
Hana mtaji lakini hana hata kitu cha kuweka rehani, anahitaji kuanza, aanzie wapi?
Swali zuri sana. Kiukweli nadhani huo ndio msingi na tatizo kubwa la vijana tunalolipata. Kinachotajika kwanza ni idea. Kitendo cha kijana Mtanzania wa leo kuwa na idea, potential idea nzuri ya kufanya kitu. Amini usiamini, leo hii serikali yetu, taasisi za fedha za binafsi za serikali zipo pale kwa ajili ya kusupport potential ideas za vijana. Kwa hiyo labda kitu ambacho naweza kumjibu kijana mwenzangu Mtanzania, usiwe na hofu. Kikubwa tengeneza business plan yako vizuri, then present hiyo business plan kwa watu ambao ni wahusika. Focus labda you need that business plan to deliver to the financial institutions. Kuna watu wako pale ambao very professional, watafika, watakusikiliza na watakushauri, na yawezekana kabisa ukawa ndio kijana pekee wa kwanza kuweza kupata support kutoka either government or non government institution, ya kuweza kupata support ya working capital only kwa sababu umekuwa na potential idea ambayo iko potential to the public na idea ambayo inaonekana kabisa after few time of achievement unaweza ukawa ume step up from one stage to another. Kwa hiyo nadhani ni wakati sahihi kabisa kwa vijana kuanza sasa kuuza idea kwenye taasisi mbalimbali ambazo zinahusika na financing.
Sawa, huyo ilikuwa ni kwa swali la Good Luck Minja kutoka Tegeta. Huyo anasema kutoka makumbusho nisome kama Muhammad. Tunakumbana na changamoto nyingi sana kuliko fursa tulizo nazo, kuanzia mifumo ya kodi na upatikanaji wa vibali kuchukua muda mrefu.
Ndio.
Nadhani anazungumzia kuhusu swala zima la vibali vya biashara.
Ndio.
Wanaanzia wapi watu kama hawa ambao wanakutana na changamoto za vibali na nini? Wafanye nini hasa ili kuweza kupunguza hizi changamoto za muda?
Okay. Nadhani sasa hivi na hata serikali yetu inajitahidi ku migrate kutoka kwenye manual working issue and na kwenda kwenye electronic activity. Kwa hiyo nadhani kimsingi kabisa, kwa mfano una biashara unataka leseni. Sasa hivi tunaona malipo yamerahisishwa, unaingia, unaweza uka access ile website ya mamlaka husika ya leseni, ukapata form kule, ukaingiza taarifa zako za msingi na mwisho wa siku ukalipa kwa njia ya simu. Kwa hiyo hiyo pia ni njia pekee ambayo serikali yetu imedevelop a very good means of paying hizo kosti ambazo mwisho wa siku zinarahisisha mtu kupata leseni kwa njia ya mtandao, na haikuhitaji tena wewe kwenda labda sehemu kuichukua leseni, unatumiwa kupitia email yako ya leseni yako ya biashara ya. Pia katika kufanya registration ya biashara, unataka kuisajili biashara yako, tumeona kwamba sasa hivi kuna mamlaka husika kwa ajili ya kusajili biashara ndogo ndogo na kubwa, BRELA, wametoa website ambazo kila mtu kwa aina yoyote una uwezo wa kuingia kwenye ile tovuti na kuweza kujirejista, na mwisho wa siku vitu vyote vimerahisishwa. Ni ufahamu, ni awareness.
Kuna lile swala la kuuza wazo la kibiashara ulilonalo.
Mm,
Watu wengine wenye fedha wamekuwa wanatumia mawazo ya watu wadogo, yani wanatumia mawazo ya watu wadogo kufanya kuwa ya kwao na kufanya mwendelezo wa yale mawazo, kuziuza zile biashara kwao, kuzifanya kuwa biashara za kwao, sio tena za wale vijana wadogo waliowapelekea.
mm, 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 mm. Sawa.
Hili tunawashauri nini vijana ili kuweza kutengeneza usalama wa yale mawazo ya kibiashara wanayoenda kuwapelekea wale wenye uwezo ili waweze kusaidiwa?
Okay, umeongea jambo ambalo ni critical, yani ni jambo ambalo linawanyima vijana wengi sana kupata haki yao. Kwanza ukishakuwa na idea ambayo ni potential, wewe kama kijana ukipata mdhamini ambaye anahitaji sasa kuchukua wazo lako kwenda kwenye implementation, unahitajika kwanza kabla haujamkabidhi ile idea, muingie mkataba ya kwamba okay fine, mimi nakupa wazo ambao ni potential, wewe una muscle, una muscle ya kuweza kuifinance hii idea yangu kuipeleka kwenye market, nini mimi nitafaidika? That is contract, yeah? Lazima muandikishane kama ni percentage 50% 50% au in which percent, at least kwanza kutoka chini hapa mnakubaliana kimaandishi, na ikiwezekana hata kama ni kisheria, basi mnamweka mwanasheria kwamba bwana, mimi na idea hii tuna implement result ikiwa hivi, this is what percent I will gain, kuliko tu kumpa mtu idea, unampa idea ambayo umetumia nguvu kubwa kufikiria muda wako, alafu unampa mtu ambaye mwisho wa siku yeye anafaidika zaidi ya wewe unaofaidika. Kwa hiyo mimi ningeshauri kama kijana aisecure, ailinde ile idea yake kwa kuingia contract, kuweka mikataba na hao watu ambao wanahitaji hizo idea.
Wakina dada wamebaki nyuma, wakina kaka tumetangulia mbele.
Mm. Mhm. Mhm.
Wakina kaka tumekuwa tukifanya biashara, tunaonekana sisi kuwa tunapewa kipaumbele sana katika masuala mazima ya kibiashara.
Mm.
Unawashauri nini wakina mama, wakina dada ambao wanatamani kufanya biashara? Yupo mwanadada ambaye anakusikiliza, yupo mwanamama ambaye anakusikiliza na anakutazama, unamwambia nini?
Mm. Kwanza niseme kwamba katika hali ya Nature ya mwanamke au human nature ya mwanamke ni mtu wa kulinda, ya? Mwanamke ana nafasi kubwa sana kwenye jamii ya kufanya vizuri kwenye kila kitu. Kwa hiyo, na ndio maana hata ukiangalia kwenye level ya familia, mama ndiyo anaanza kulea mtoto na watoto wanakuja wengi, mama ana uwezo wa kulea. Kwa hiyo ni jinsi vile Mungu alivyowapa wakina mama uwezo wa kuweza kulinda. Kwa hiyo niwape tu moyo na niwaambie kina mama kwamba wao ndio wenye uwezo wa kufanya zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo wasikae nyuma kwenye kila kitu ambacho mwanamume anafanya katika dunia hii, mwanamke ana uwezo wa kufanya vizuri zaidi kwa sababu ya asili yake Mungu ambaye amempatia.
Kwenye kila kitu ambacho mwanaume anafanya, mwanamke anaweza kufanya zaidi.
Yeah.
Huyu anasema nisome kama Nyoya Salum kutoka tuko pamoja mpaka tamati ya kipindi. Amemaliza hivyo, hajauliza swali lolote. Lakini tukimalizia malizia katika wasaa huu wa pili wa Keki ya Taifa, ushauri kwa vijana ni upi katika biashara kwa wanaoanza mitaji midogo na mitaji mikubwa? Wengine wanaogopa, wengine wanasema mimi nitaanzia wapi, mwingine anasema mimi sina hata shilingi 100, idea yangu nitampelekea nani, huyo tajiri nashindwa kuonana naye. Tunawashauri nini vijana ambao wanaogopa kufanya biashara?
Kwanza mimi niseme kwamba kijana wa leo, Mtanzania wa leo unaotuangalia sasa, usiogope. Wewe hapo ulipo ni mtu muhimu sana na una uwezo kufanya kitu muhimu sana kwenye maisha yako. Kinachotakiwa ni kuchukua hatua, kuthubutu, kufanya uthubutu. Pale ulipo, angalia ulipo, una nini mkononi. Kila ulicho nacho, anza nacho. Usisubirie mpaka upate kikubwa. Kile kidogo ulicho nacho, kama ni pesa ndogo, kama ni bidhaa ndogo, kama ni chochote ambacho unacho ambacho unahisi kwamba hiki ndio ninacho na ningeweza kuanza nacho katika maisha yangu, anza nacho hicho. Mambo mengine yatakuja taratibu na jinsi wewe utavoendelea kukikuza kile ulicho nacho katika nyanja zote za biashara, za elimu, kila aina ya kitu ambacho kama kijana unacho kwa wakati uliopo, chukua, anza nacho, kuanza nacho safari.
Maoni yako na ushauri kwa serikali kwa ujumla katika kuwafanya vijana kujikwamua katika maisha, hususan katika mawanda ya kibiashara, lakini pia maoni yako kwa taasisi binafsi ambazo zinawasaidia vijana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unawashauri nini?
Kwa serikali yetu ningeomba kwanza serikali iwekeze sana kwa vijana, kwa sababu vijana sisi wanasema ndio taifa la kesho, lakini niseme kijana ni taifa la sasa, kwamba serikali iweke nguvu kubwa kuweza kutusaidia sisi vijana, kutuwezesha kama basi ni pesa, mitaji, iweke mikakati madhubuti ya kuweza kutumia nguvu ya kijana ambaye anasema hana mtaji apate mtaji. Taasisi za fedha vile vile ziweke taratibu ambazo zitaweza kumsaidia yule kijana ambaye kwake changamoto ni mtaji. Ana idea nzuri, ana maono marefu, lakini hana mtaji. Basi taasisi za binafsi na serikali zinazosaidia mikopo hususan iweze kuweza kuwapatia vijana pesa za kuanza kuimplementi mawazo yao katika utendaji, hata kama hawana kipato mkononi, kwa sababu ni katika hali hiyo ndio kijana ataweza kufanya nini? Kufanya maendeleo ya kuimplementi kile anachodhani kwamba ni muhimu katika maisha yake.
Neno lako la mwisho kwa vijana.
Neno langu la mwisho kwa vijana kwamba vijana ni nguvu ya taifa. Vijana ndiyo hazina kubwa ya taifa. Tusipokuwa na vijana katika taifa, hilo taifa ni kama taifa ambalo limekufa. Kwa hiyo kila kijana ajiangalie, ajilinde. Ajilinde katika hali yoyote ile ili aweze kutimiza malengo.
Bwana Fabian Modest, mimi nakushukuru sana kwa kuweza kushiriki nasi katika Keki ya Taifa.
Asante sana, asante sana.
Mimi naitwa Goban Mali, ulikuwa ukishiriki nasi na kututazama kupitia Mlimani TV pamoja na kutusikiliza kwenye Mlimani Radio 106.5. Ulikuwa ukitazama Keki ya Taifa kutoka katika wasaa wa kwanza hadi sasa wasaa wa pili, na ulikuwa nasi tukijadili kuhusiana na vijana na fursa za biashara katika kufikia malengo, kujikwamua kutoka hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Mimi kwa sasa sina la ziada, nikutakie wakati mwema wa vipindi vinavyofuata. Naitwa Goban Malia, tukutane tena wakati mwingine.